Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwata aliman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakiwavyo kila wakati, kila saa katika safari ya maisha yetu sisi wanadamu, kutakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo, na twaregesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndimi zetu kurutubika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa neema nyingi. Hazihisabiki neema zake kwetu, wala hatuwezi kuzidhibiti kabisa. Itoshe tu hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kukutana kama waumini, kama Waislamu. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muhadhara wetu wa leo tutazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uhakika wetu waumini, uhakika wetu waumini kwenye jambo gani? Uhakika wetu waumini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhakika wetu waumini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeichagua hii mada ili kila mwenye kutusikia katika kila kipembe cha dunia awe atauelewa uhakika wa sisi wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa tamu taslim. Uhakika wetu kwa mtume wetu ni kuwa nuhibbu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunampenda mtume? Kwa sababu waweza kuulizwa unampenda mtume kwa sababu gani? Tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam lianna mahabbatahu mahabbatun lillahi azza wa jalla, kwa sababu mapenzi yake ya kumpenda mtume huwa ni mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukimpenda mtume huwa umempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhakika wetu kwa mtume wetu, nuhibbu nabiyana, tunampenda nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ahabbahu, alimpenda. Kwa hivyo sisi tunampenda kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtarahu, tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamchagua mtume. Riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitazama katika nyoyo za watu, kauona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio moyo safi twahara, akamchagua kwa risala yake.
Kisha akatazama nyoyo za maswahaba. Baada ya kutazama moyo wa Mtume Muhammad, akaona nyoyo za maswahaba ni nyoyo safi baada ya Mtume, akawachagua kuwa marafiki wa Mtume Muhammad kwa kuitetea dini yake. Hii ni riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hivyo tunampenda Mtume kwa sababu Mwenyezi Mungu kampenda na kamchagua. Wafadhalahu ala sairi khalqihi, kamfadhilisha kuliko viumbe vingine. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko viumbe vingine. Tayib, UHAKIKA wetu kwa mtume wetu ni kuwa nuhibbu nabiyana, tunampenda mtume wetu sallallahu alaihi wasallam likamali rafatihi wa rahmatihi bi ummatihi, kwa ukamilifu wa upole wake na rehma zake kwa umma wake, wa hirsihi ala hidayatiha, na bidii yake mtume juu ya uongofu wa umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na bidii sana juu ya uongofu wa umma wake, wa inqadhiha min alhalakati wadhalal, na kuwaokoa umma wake kutokamana na kuangamia na kupotea. Hata ukisoma aya laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Aya hii twastadili nao ilokusanya maelezo ya upole na utaratibu na imani na rehma na bidii na pupa lake juu ya uongofu wa umma wake. Tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo. UHAKIKA wetu kwa mtume wetu, tunampenda nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam likamali nushihi, kwa ukamilifu wa nasaha zake, liummatihi, kwa umma wake, wa hidayatihi laha, na hidaya yake, uongofu wake kwao, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa na bidii ya kuongoka kwa umma wake, wa ihsanihi ilaiha, na ihsani yake Mtume Muhammad kwa umma wake. Tunampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo. Sikiliza vizuri sana. Inna hubba nabii sallallahu alaihi wasallam min al-iman, mapenzi ya kumpenda mtume yatokamana na imani. Ampendaye mtume ni mwenye imani, asona imani huwa hampendi mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mapenzi ya kumpenda mtume min al-iman wa min ajalli wa arfa'i a'mali alqulub. Tena angalia sema, na ni katika utukufu sana na amali za juu sana katika amali za nyoyo. Lipi? La kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aslin adhimin, na ni msingi mkubwa, yatawaqafu ala ujudihi kamalul iman, husimama kwenye kupatikana msingi huo ukamilifu wa imani. Kwa maana gani? Huwi na ukamilifu wa imani ikiwa huna mapenzi ya kumpenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena mapenzi ambayo ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kupenda chochote, hata kuliko kuipenda wewe mwenyewe, ndiko kukamilika kwa imani. Lau utasema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana isipokuwa mimi mwenyewe, kwa maana naipenda mimi mwenyewe zaidi kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa bado hujapata ukamilifu wa imani. Ukamilifu wa imani ni kusema nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko chochote, hata kuliko kuipenda mimi mwenyewe. Tayib, kwa sababu hiyo tu, yaqulu Anas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, asema thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, mambo matatu hayo mwenye kuwa nayo mambo matatu hayo, wajada halawatal iman, amepata utamu wa imani. Mambo matatu ukiwa nayo Umepata utamu wa imani. Moja, an yakuna Allahu wa rasuluhu, ni kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ahabba ilaihi, apendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko mwingine yoyote wasiokuwa wawili hawa. Nani na nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake. Utamu wa kwanza wa imani ni mtu awe ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake zaidi kuliko kumpenda yoyote wasiokuwa wawili hao. Utamu wa kwanza huu. Tayib. Wa mahabbatuhu, hiki ni kipande kinatothibitisha hili tulilozungumza kuhusu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi aliyopokea Bukhari. Iko mbele ya kuwa upate utamu wa imani, ya kuwa kupenda kwako kuwe kwa unapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeamrisha kupendana, ndivyo sivyo? Na waumini watakiwa wapendane. Hata leo sisi tumechukiana kweli kweli, hata leo sisi tunatofautiana kweli kweli, sisi kwa sisi waumini, hata leo tuna bughdha kweli kweli. Lakini inavyotakiwa, watakiwa watu wakipendana wapendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala si la kupendana tu. Lolote ulifanyalo ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio utalipa. Mafhumu? Angalia Mtume asema man ahabba lillahi, mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa abghadha fillahi, akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa a'ta lillahi, akatoa kumpa mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa amsaka lillahi, akazuia usimpe mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faqad istakmala al-iman, mtu huyo imani yake imekamilika. Shuf, nimependa kwa ajili ya Mungu, nikachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikatoa kitu kumpa mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikazuia nisimpe kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtu huyo amekamilika imani. Kisha sema walan yajida abdun ta'ama al-iman hatta yakuna kadhalika, na mja hawezi kupata utamu wa imani mpaka awe hivyo. Awe vipi? Akiamua kupenda apende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akimchukia mtu amchukie kwa misingi ya Mungu. Ukimpa mtu kitu umpe kwa misingi ya Mungu. Hata ukinyima mtu kitu umnyime kwa misingi ya Mungu. Umeona yote yako katika dini yetu, alaysa kadhalik? Yote yako katika, liko katika dini yetu kumpa mtu, na liko katika dini yetu kumnyima mtu, liko katika dini yetu kumpenda mtu, liko katika dini yetu kumtukia mtu, lakini zote ziwe misingi yake misingi ya nani? Mwenyezi Mungu. Ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini sio usimame tu untukie mtu si kwa misingi ya Mwenyezi Mungu. Uhusie na watu kumchukia mtu si kwa misingi ya Mwenyezi Mungu, pengine tu kwa asbab ambao twaweza kuzisema ni auhal asbab, adhafu asbab, sababu ambazo ni dhaifu kweli kweli, zisizokuwa na misingi kabisa ya dini, wewe umchukie mtu, liko hilo, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah asema wa mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min arkani alaqidati alasasiya, na mapenzi ya kumpenda mtume wa Mwenyezi Mungu ni katika nguzo za aqida za kimisingi. Nguzo za aqida za kimisingi ni mtu kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Asemaje Sheikhul Islam? Sheikhul Islam asema hivi, Yakulu Sheikhul Islam rahimahullah, namnukuu, asema inna halawata liman, hakika utamu wa imani, la tujadu, hauwezi kupatikana, illa bitakmili hadhihi almahabba, isipokuwa kwa kukamilika mapenzi haya.
Bithalathati umurin, kwa mambo matatu. Hatta yajida almuslimu halawata aliman, mpaka apate muislamu utamu wa imani. Fa imanu ba'dhi almuslimin, imani ya baadhi ya Waislamu, baridun, ni baridi sana. Walidhalika, kwa sababu ya uburuda huo wa imani, la yastashiruna lahu ta'man, hawahisi tamu ya ile imani, wala madhaqa, wala madhaq. Madhaq pia ni hiyo hiyo tamu, manake madhaq ni kuonja kitu ili ujue utamu wake ama kinyume chake. Tayib, wala yahisuna wujudan mutlaqa, wala hawahisi kupatikana hilo kabisa. Wadhalika liannahum, hilo ni kwa kuwa wao faqadu halawata hadha alimani, wamekosa utamu wa imani hii, wa talawatihi, na uzuri wake. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Akasema tena, Mwenyezi Mungu amrehemu, takmilu hadhihi almahabbati, kukamilika mapenzi haya, an yakuna Allahu wa rasuluhu, ni kuwa Allah na mtume wake, ahabba ilaihi, apendeza zaidi, si kupendeza tu, apendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko wasiokuwa hao wawili, Mungu na mtume. Aliendelea kusema hivyo Ahmad ibn Taymiyyah. Tumsikilize Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah. Madha yaqulu al-Imamu An-Nawawi? Asema fihi fadlu hubbi llahi wa rasulihi, katika hili pana fadhla ya pendo la kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Pana fadhla la kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wasalihina, na kupenda watu wema. Mtu mwema pia una haki ya wewe kumpenda kwa sababu ni mtu mwema. Kinyume na mwema halifai kufika pendo lako kwake. Na wa kwanza wa kupendwa zaidi kuliko yoyote ni mtu kumpenda Allah. Hapa kaunganisha na mtume, afaa kupendwa zaidi kwa sababu twaa ya mtu ya kumtii Mwenyezi Mungu ndiyo twaa ya kumtii mtume, na maasia ya mtu kumwasi Mungu ndiyo uasi wa kumwasi mtume. Tumeelewana vizuri sana? Ukimtii Mungu umemtii mtume, ukimtii mtume umemtii Mungu. Ukimuasi Mungu umemuasi mtume, ukimuasi mtume umemuasi Mungu. Namba ya kwanza ya kupendwa ni mtu kumpenda Mungu wake. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Angalia hapa aya inasema kuna katika watu wanaowafanya asiyekuwa Mungu wa haki kuwafanya ni miungu, wanawapenda. Kwenye neno la Mungu kusema kahubbillahi, almufassiruna wanasema kama jinsi ya waumini wanavyompenda Allah, wakimaanisha namna watu watakavyopenda viungu vyao, viabudiwa wao. Waumini wampenda Mungu wao Allah zaidi kuliko chochote. Sasa yafaa pendo lako kwanza umpende Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah asema fihi fadlu hubbillahi wa rasuli, pana fadhila za kumpenda Mungu na mtume wake, wasalihina, na watu wema. Usichukie watu wema. Mtu mwema wamchukia kwa jambo gani? Kwa sababu gani? Tayib, wa ahli alkhairi alahyai wal amwat, na watu wa khairi, watu wa kufanya khairi, walo hai na walokufa, wafaa wewe uwapende. Wa min fadli mahabbati llahi wa rasuli, na katika fadla za mapenzi ya mtu kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, imtithalu amrihima, ni kufuata amri zao. Pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu Asikukose kwenye amri hii, na pale alipokukataza Mwenyezi Mungu asikupate pahala hapo. Mumenielewa vizuri jamani? Mwenyezi Mungu ameamrisha waja wake waumini waswali, asikukose msikitini. Akikukosa msikitini umeasi amri yake. Mwenyezi Mungu hantaki mja wake mumin ampate katika vikao vya fusk, pahala pa ulevi, pahala pa mambo ambayo hayamridhi Mungu, asikupate hapo. Kila pahala pazuri Mwenyezi Mungu akupate hapo, itakuwa umefuata amri yake. Wajtinabu nahihima, na kujiepusha na makatazo yake. Imtithalu amrihima wajtinabu nahihima. Isitoshe, wataadubu bil adabi shar'iyya, na kuchukua adabu za kisheria, yani uwe na adabu za kisheria. Na sharia inatakiwa mtu awe na adabu nayo, au sio? Uwe na adabu na sharia, usifanyie istihza sharia ya Mwenyezi Mungu, usifanye jokes nyingi kwa sharia ya Mungu, kwa sababu jokes kwa sharia ya Mungu hukutoa wewe katika boma la dini na imani. Unaweza mara moja ukawa si Muislamu kwa sababu ya mchezo wako na istihzai zako, kufanya istihzai katika dini ni hatari sana. Ibnul Qayyim al-Jawziyya yaqulu fi nuniyatihi shartu lmahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani fa idha idda'aita lahu almahabbata ma'a khilafika ma yuhibbu fa anta dhu buhtani atuhibbu a'daa alhabibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani wa kadha tuadi jahidan ahbabahu aina almahabbatu ya akha shaitani. Asemaje Ibnul Qayyim? Shartu lmahabbati, sharti la mapenzi, an tuwafiqa man tuhibbu, ni kuwafiki unayempenda. Nikipiga mfano ya mimi kumpenda mke wangu hakusawaziki na mimi kumpenda Mungu wangu. Pendo la mtu la kumpenda mrembo wake hakusawaziki na pendo lake la kumpenda Mungu wake. Nikipiga mfano huwa nakurubisha usahali ya nyinyi munielewe. Tumeelewana sana? Yani nikisema pendo lako la kumpenda Mungu wako halisawaziki kuwa sawa na wewe kumpenda mke wako, mambo mbali. Lakini nikikupigia mfano kupitia kwa hapo, kutasahilika kulielewa hili, si kusawazisha mambo. Wewe ukimpenda mke wako, uhakika wa kumpenda ni kuwafikiana kwa alitakalo. Alitakalo ni hili, ni la sawa, halina udhia. Ukapinga ukamkatalia, hayajasawazika. Lakini huwafiki analoliafiki mke wako, hao huitwa mapenzi ya uhakika. Tayib, sasa ukiwa wampenda Mola wako, muafiki Mola wako kwa ayatakayo. Ikiwa wampenda mtume wako, muafiki mtume wako kwa ayapendayo. Mtume alikuwa apenda kufanya usawa, kuwa mtu wa usawa. Mtume alikuwa akipenda kufanya uadilifu, kuwa mwadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana kusamehe, penda kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhana mzuri sana kwa watu wake na kwa Mungu wake, kuwa na dhana mzuri kwa ndugu zako na kwa Mungu wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza sana masala ya dhana mbovu, wewe usiwe na dhana mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apenda sana kumpa mtu udhuru, mpe mtu udhuru. Kuwafikiana kwa hayo, wewe ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukhalifiana na hayo, si mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume tabia yake ilikuwa ni mzuri, akisamehe. Wewe ukimwambia mwenzako sitaki kukusamehe, na ukifa hata usishuhudie jeneza langu, aina tadhhabun, twendapi? Mwendapi jamani? Na hayo sisemi kwa kubahatisha yako, hukosana mtu kwa mtu, mara akasema bas mimi na wewe maasalam, hata ukisikia kuwa nimekufa usihudhurie mazishi yangu. Si tabia hii, si tabia kabisa, wala sivyo dini ilivyotufundisha. Kwa hivyo ikiwa ni mfuasi halisi wa Mtume, kisha ukataka kuwa mfuasi halisi wa masahaba wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wema wetu walotutangulia waige walivyokuwa, na wewe uwe kama walivyokuwa. Kama hamkusawazika, lakini hukuwapata kwa yote, usiwakose kwa yote. Huko ndiko kunachoitwa kupenda. Na sisemi kuwa tuwaweza kuwapata maswahaba kwa yote, lakini pia hatuwezi kuwakosa kwa yote. Kwa yale tunayoyaweza tuwaige, kwa ambao hatuyawezi. Kila mtu una kiwango chake cha kutenda na kila mtu una daraja yake. Sisi twapitana kimatendo. Naweza mimi nisiwe sawa na wewe kwenye sunna, ukawa wewe ni mtu wa sunna kweli kweli. Baada ya faradhi hupitwi na sunna, baada ya saumu ya faradhi hupitwi na saumu ya sunna. Mimi nikawa baada ya swala ya faradhi nazo sunna, na baada ya saumu ya faradhi nazo sunna, lakini si sunna zote. Pengine ikawa sunna yangu baada ya saumu ya faradhi ni sunna ya sita, au pengine Jumatatu na Alhamisi. Maa salam. Hapo kuna Ashura, kuna Tasua, kuna kufunga siku moja, kula siku moja, kuna saumu chungu mzima. Lakini ikawa kuna mwenzako azipata zote, wewe ukawa huzipati zote. Sasa ndio namna ya dini, ndugu zangu, ninaomba munielewe sana, na pengine tacheleza Kiswahili changu mukose baadhi ya mambo, lakini nina hakika mengi mutayapata. Yote huwezi kuyapata na yote huwezi kuyakosa. Intabi, naweza kuyapata mambo hayakosa mambo, ukayakosa mambo ukayapata mambo. Waweza ukawa una mambo unayo wayafanya, hayo unayoyafanya wewe kawa mimi nimeyakosa siyafanyi, na ikawa kuna mambo mimi nayafanya wewe ukayakosa ukawa huyafanyi. Je, dini iingie kati hapa kwa funzo gani? Sikiliza namna ni mimi na wewe tuwe undugu kama inavyotakiwa, ili niliyoyakosa ulionayo niyapate kwako, na uliyoyakosa nilionayo uyapate kwangu. Mara sote tumekuwa tumeyapata, nisiyokuwa nayo kawa nayo kwa kuyapata kwako, na usiokuwa nayo ukawa nayo kayapata kwangu. Tumeelewana ndugu zanguni? Ukimuona mtu mfano amenyoa ndevu, nitapiga mfano huo kwa sababu tuenda wrong. Amenyoa ndevu kabisa, bal mpe dawa. Mimi nina ndevu, wewe huna ndevu. Mimi nimeipata hii sunna ya ndevu, wewe umeikosa sunna ya ndevu. Kiundugu na upendo nikufanye uipate. Mara tuko sawa, tumekaa pahala pamoja, sote ni ndevu. Lakini ukinkashifu ya kuwa wewe vipi, huna ndevu kabisa, wewe ikiwa umelala kitanda kimoja na bibi yako na una mtoto mdogo, mtoto akilia ataka kunyonya, aweza kukunyonya akafikiri kwamba kuwa ni titi. Is wrong. Hakuna ulinganizi huo wa sunna kisha tukadai kwamba kuwa wana sunna. Huko nkukimbiza watu, sikuleta watu. Ni mangapi hatunayo, hatukuwa nayo, tulikuwa nayo kwa utaratibu na kufundishana fundishana.
Si kwa kuwa umma hautaki, na wale ambao wakataa, jemeni, kuna taufiki mbili tofauti. Kuna hidaya mbili tofauti. Kuna hidayatul bayani wat ta'limi wal irshad. Nisikizeni vizuri sana. Hidayatul bayan, kuna uongofu wa kumuongoa mtu kwa kumbainishia mambo, wat ta'lim, na kumpa mafunzo lile jambo, wal irshad, na kumpa miongozo mpaka awe na bayana ya jambo, ailimike kwa ile jambo. Maasalam. Akisha kufahamu, ushatekeleza wajibu wako wa kumbainishia mambo, hubaki taufiki ya aina ya pili ambao haimo mikononi mwako. Hapa taka tusicheleze sana. Mwalimu amepewa hidaya ya miongozo ya kumfunza mwanafunzi, akamfundisha, akamuelimisha. Akishamuelimisha kazi yake imekwisha. Ndugu zanguni katika imani, hubaki kazi ya hidayatu tawfiqi, hidaya ya kuwafikiwa huyu alopewa hidaya ya uongofu. Wa hidayatu tawfiqi biyadillahi tabaraka wa taala, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Wewe humuongoi kwa kuwafikiwa unayemtaka, lakini Mwenyezi Mungu humuongoa kwa taufiki antakaye yeye, na yeye ni mjuzi kuwajua wenye kuongoka. Wewe ukishakusomesha, ushasomesha, ushafanya hidayatul bayani wat ta'limi wal irshad, lililobaki ni taufiki ya Mungu wa kuwafikiwa ulonsomesha kujua kusoma ama kutojua kusoma. Hayo hayafai kuingiliwa. Yafaa sisi tutoe dawa tu, tuiate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humwafikia anayemtaka katika waja wake, na tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atuafikie kwa kila tunalolifanya na atuafikie kwa kila tunalolisoma. Tusiliingilie suala ambalo la muhusu Mungu, hatuliwezi. Sisi tufanyeni utaratibu wa kuoneana imani. Hili hulijui, ni kufuate taratibu taratibu ili ulijue kama nilijuavyo. Basi sote tuwe tunalijua. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apitisha yake na uongofu wake na taufiki. Abu Talib alimtetea sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumtetea Mtume ni amali, alimtetea. Lakini angalia katika sakaratul maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilithibitisha hilo kwa kuwa huyu ammi yangu alinitetea, na akawa sasa ampigania atemke kalimatu shahada tu, nikitukulie huja kwa kuwa ulitemka shahada. Lakini angalia, hakuna taufiki ya Mwenyezi Mungu ya yeye kutemka shahada, akafa kwenye mila yake, sio mila ya Uislamu. Kule kupigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ammi yangu, temka la ilaha illallah, na katika sakaratul maut, temka la ilaha illallah. Alifanya i'tirafu, wal i'tirafu sayyidul adilla, ya kwamba alimtetea Mtume, si kwamba kwa kumtetea Mtume, alimtetea. Sasa Mtume ikabakisha temka la ilaha illallah, temka la ilaha illallah, kalima hiki ambacho takitukulia huja kesho nikutetee nacho. Hakupata taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama ni lawama kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa si juu yako hapo, innaka la tahdi man ahbabta, humuongoi kwa kuwafikiwa umpendaye, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mungu humuongoa kwa taufiki amtakaye, wa huwa alam bil muhtadin. Tumeelewana vizuri sana hapo. Tayib, twende katika kauli zetu. Shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi, juu ya pendo lake, bila isyani, bila kuasi. Huko ndiko hicho kupenda. Fa idha da'aita lahu almahabbata ma khilafika, ukidai mapenzi ya kumpenda Mungu pamoja na uhalifu wa kumkhalifu Mungu, wampenda na wamukhalifu, ma khilafika ma yuhibbu, ukawa na kinyume na anachokipenda, fa anta dhu buhtani, basi wewe ni mwenye uzushi, ni uzushi.
Nampenda, wafanya kinyume na anavyopenda na itakiwavyo mtu kupenda. Atuhibbu a'daa alhabibi watadai, hivi wewe wadai mapenzi ya kumpenda alhabib, watadai hubban lahu madhaka fi imkani. Atuhibbu a'daa alhabibi, wewe wapenda maadui wa mtume, watadai, kisha hapo hapo wadai hubban lahu, mapenzi ya kumpenda mtume. Madhaka fi imkani, hilo haliwezekani. Wawapenda maadui wa mtume eti kisha wadai mapenzi ya kumpenda nani? Akumpenda mtume. Wakadha nuadi jahidan ahbabahu, hivyo hivyo tuadi, wawafanyia uadui kwa bidii vipenzi vya mtume. Aina almahabbatu, mapenzi yako wapi? Ya akha shaitani. Tena Ibnul Qayyim akasema yako wapi mapenzi ewe ndugu yake shetani? Kumpenda mtu afikiana naye kwa lile analolipenda. Ndugu zangu katika imani, kuna ibaratul ulama fi bayani haqiqati mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam pamoja na tafsiri yake. Tena sema ikhtalafat ibaratul ulamai fi bayani haqiqati mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam wa tafsiriha. Faqala ba'dhu ulama, baadhi ya wanavyoni wasema hivi, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake mtume sallallahu alaihi wasallam, ittiba'uhu, ni kule kumfuata kwake. Ukimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam wampenda sana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Wakastadili kwa 31 suratu Ali Imran, qala Allahu ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mwampenda Allah basi nifuateni mimi. Aambiwa mtume aseme hivyo, sema kuwaambia hao, ikiwa kweli mwampenda Allah nifuateni. Sasa ulama wakasema kwa kumpenda mtume hapa ni kumfuata mtume. Ali Imran 31. Qala Hasan al-Basri, Hasan al-Basri asema zaama qaumun annahum yuhibbuna Allaha fabtalahu Allahu bihadhihi al-aya, walidai watu kuwa wanampenda Allah, basi Mwenyezi Mungu kawaonja kawafanyia mtihani kwa aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, akawafanyia mtihani huo ili lithubutu pendo kwa kumfuata Mungu na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema mwenye kusema ta'sil ilaha, ta'sil ilaha, wewe wa muasi ilahi, manake Mungu, wa muasi Mungu, wa anta tazumu hubbahu, kisha wewe wadai kumpenda yeye, wa muasi, kisha wadai kumpenda Mungu. Hapendi zina, wewe wapenda kuzini, kisha wasema nampenda Mungu, wafanya alilolichukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na kuchukia vyote vinavyoharibu akili ya mtu. Wewe waharibu akili yako, kisha wasema wampenda Mungu kwa kufanya anachokichukia na mengi mengi yasiyokuwa na hisabu. Ukimpenda Mungu kuwa na ukuruba na Mungu kwa kukurubia yanayomridhi Mungu na kuwa mbali na yanayokasirisha Mungu, huko huitwa kumpenda Mungu. Lakini nampenda Mungu uko mbali na ukuruba ya mambo yanayomridhi Mungu, lakini uko karibu sana na mambo anayoyabughudhu Mwenyezi Mungu, hayaitwi hayo ni mapenzi. Hadha la umri fil qiyasi badi'u, mwenye kusema sema hili kwenye kipimo ni jambo geni, ni jambo la uzushi, halina mfano. Maana sema halina mfano, yani upende uko kinyume na unayempenda, ni jambo lisilokuwa na mfano. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, Lau lingekuwa pendo lako la ukweli, la ata'tahu, ungemtii yeye. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mwenye kupenda kwa ampendaye huwa mtiifu. Tayib, waqala ba'dhum, na baadhi ulama wasema mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'tiqadu nusratihi, ni kuitakidi kumnusuru, kumtetea, wadhabu an sunnatihi, na kuitetea sunna yake, walinqiyadu laha, na kuifuata sunna yake. Mafhum? Wa haibatu mukhalafati, na kuwa na hofu ya kuikhalifu sunna yake. Hayo ni mapenzi ya kumpenda Mtume. Waqala ba'dhum, na baadhi ya ulama wasema almahabbatu dawamu dhikri lilmahbubi, mapenzi ni kudumu kumtaja ule mahbub, ule unayempenda, kudumu kumtaja, hayo ndio huitwa ni mapenzi. Waqila almahabbatu ashauqu ila almahbub, mapenzi ni kuwa na shauku ya yule unayempenda. Angalia, wenye kumpenda Mungu wana shauku ya kukutana na Mungu. Sikia vizuri sana, wenye kumpenda Mwenyezi Mungu wana shauku ya kumpenda, ya kukutana na Mungu, na Mwenyezi Mungu ana shauku ya kukutana na wao, na ni maandiko mafhumu. Yule mwenye kuwa na mapenzi ya Mungu huwa na shauku ya kukutana naye kwa sababu ampenda. Asokuwa na mapenzi hawi na shauku ya kukutana na yule anayempenda. Na naweza kustadili hapa kwenye litakalotupa faida. Asema Mtume SAW sallam, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu apenda kukutana na yeye. Huwezi kusema napenda, nataka kukutana na Mwenyezi Mungu na huna njia na barabara na matendo ambayo yamekufanya wewe hata uwe na shauku ya kutaka kukutana na Mwenyezi Mungu. Lazima uwe kuna mambo unayafanya kumfanyia unayempenda akaridhika, ukipenda kukutana na yeye na yeye apenda kukutana na wewe. Waman kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu na Mungu huchukia kukutana na yeye. Bibi Aisha alikuweko Mtume aliposema hayo, akamwambia Rasulullah, akarahiyatul maut, kwa kutukia kufa? Kama kwa maana kwenye umafuhumi ya mukhalafa ni kwamba kama kwa kuchukia kufa, kila mmoja yachukia kufa. Mtume akamwambia si hivyo, hii mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu hupenda kukutana na yeye, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu na Mungu huchukia kukutana na yeye, si kwa kuwa kwa kuogopa kufa. Ha, ni hivi sasa afanye ufafanuzi, ni kwa kuwa mu'min wa kikweli kweli alotenda katika dunia hii, wakati uko katika kuiepuka dunia kuelekea akhira, basi huonyeshwa picha ya mazuri atakayoyapata kwa matendo aliyoyatenda, basi huwa na shauku kutaka kukutana na Mungu ili ayapate haya yanaonyeshwa. Na yule ambaye amekaa ndivyo sivyo kwenye dunia hii, anafanya atakavyo, hana utiifu, basi pale pale katika masala waiepuka dunia aelekea akhira, huonyeshwa ambayo yalikuwa yastahiki kupewa, siyo haya, utapewa haya na maovu. Sasa huwa hapendi sana kukutana na Mungu, kwa sababu akifufuliwa kwenda kukutana na Mungu tapata haya ya adhabu, na akifufuliwa huyu mwingine kwenda kukutana na Mungu atayapata haya. Ndilo hili kusudio, mwenye kupenda kukutana na Mungu, Mungu apenda kukutana na yeye, Na mwenye kuchukia kukutana na Mungu, na Mungu atukia kukutana naye. Kabla ya kuunganisha, tutoe faida. Man kana yuridu liqaa Allah fa inna ajala Allahi laatin, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mungu, basi ile ahadi ya Mungu ya ajali yako ni yenye kuja, kwa sababu huwezi kukutana na Mungu mpaka ufe, au sio? Mpaka muda wako uishe, ufikiwe na mauti, ndio ukutane na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ndipo angalia ukisoma Qur'ani, kwa waliohifadhi Qur'ani na kwa wanaoisoma Qur'ani sana, lazima utapita kuwa kuna aya inaozungumza inaoita siku ya kukutana na Mungu, siku ya makutano, yaumut talaq. Wanavyoni wamesema waliosema yaumut talaq ni mtu dhalimu kukutana na aliyendhulumu, ni mtu aliyeua kukutana na aliyemuua, ni mtu kadhaa, na yote yaingiana, ni mtu kukutana na Mola wake, zote zaingiana za kuitwa yaumut talaq. Suali, wewe hivi sasa unayenisikiliza kwenye kikao chema hiki, unao matarajio ya kukutana na Mola wako? Jibu, munayo matarajio ya kukutana na Mola wenu? Ndiyo ama hapana? Ndiyo. Nyinyi mkiniuliza, ndugu yetu, wewe unao matarajio ya kukutana na Mola wako? Mimi nitakwambia ndiyo, ninayo matarajio ya kukutana na Mola wangu, na tunayo sote matarajio ya kukutana na Mola wetu. Safi hapo? Je, ha matarajio ya kukutana na Mola wetu, basi kwa kusema tuna matarajio ya kukutana na Mola wetu basi tubaki hivyo hivyo? Hapana. Pana kitu kinaitwa tahqiqur rajai. Tahqiqur rajai ni kuhakikisha matarajio. Tunao matarajio ya kukutana na Mola wetu, lazima tuyahakikishe haya matarajio. Kaifa nuhaqiqu raja, tutayahakikisha vipi matarajio? Iqra qaula Allahi ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake basi na afanye amali mzuri. Si matarajio tu kubaki na matarajio ya kukutana na Mola wangu kisha ukabaki ufanyi lolote. Kuna tahqiqu raja, na tahqiqu raja ni aya tukufu hii, kama sikukosea iko mwisho mwisho wa Suratul Kahfi, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amala saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Kwa hivyo kuhakikisha matarajio ya kukutana na Mola wetu ni sisi kutenda amali nzuri. Tayib, mwenye hekima mmoja asema maneno haya, na mnukuu mwenye hikma mmoja asema hivi, asema i'lam ya akhi almuslim, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna alhayata alamun yukhfihi amalun. I'lam ya akhi almuslim, i'lam ya akhi almuslim anna alhayata alamun yukhfihi amalun. Wazi? Wa amalun yuhaqqiquhu amalun wa amalun yunhihi ajalun wa ba'da dhalika yujza kullun bima amil in khairan fa khairan wa in sharran fa shar. Asemaje huyu bwana? Asema jua ewe ndugu Muislamu, i'lam ya akhal muslimi, jua ewe ndugu Muislamu, anna alhayata, kwamba uhai huu hai tulionao, alamun ni machungu mengi, yukhfihi amalun, hufichwa na matarajio. Wazi? Uhai wetu ni machungu mengi, maudhi mengi, matatizo mengi, lakini yote haya hufichwa na matarajio. Ngoja nisimame nikupe mfano Wa karibu uelewe hili ibara namba 1, tutalitafsiri lote inshallah. Jua ndugu yangu Muislamu kwamba uhai ni machungu hufichwa na matarajio. Sawa hapa. Mfano wake napiga kama umepambana na tokeo la ajali la kufukuzwa na mnyama mbaya. Tuko pamoja jamani? Sikiliza vizuri. Unapofukuzwa na mnyama mbaya, pengine simba, chui ama nyoka ama yoyote, mnyama mbaya yoyote, bila shaka kukimbia kwako kule kwetu sisi, mtu mwenye kukimbia sana kwa kujiokoa huwa tukisema amekimbia zake na za kuwazima. Sisi husema hivi, amekimbia zake na za kuwazima. Maana yake ni nini? Yaani amekimbia mbio zake za kawaida anazokimbia siku zote, lakini amechukua na msaada kwa mbio za mwingine, maanake ni kuokoa roho pale. Ndio sema amekimbia zake na za kuwazima, maanake ameazima mbio zako pia kazichanganya na mbio zangu, twende kazi, maanake kufa kupona. Sasa hapa mfano wa uhai kuwa ni alamun yukhfihi amalun, ni kana mfano alofukuzwa na huo mnyama, mbio zake ni excess. Je, Waislamu watukufu, marafiki zangu, ndugu zangu, katika kukimbia okoa maisha, atahisi mwiba unaondunga? Atahisi kwenda kugonga mti aanguke, damu za pua zinamiminika? Atahisi hayo? Hahisi. Kwa nini? Kwa sababu machungu yote na maafa yote na kudungwa dungwa na kukatika katika kumefinikwa na matarajio yake ya kupata uokofu. Hahisi utungu pale. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akimpa salama, simba akigeuka akenda pahala kupumzika, hali yake karudi normal kabisa, asikia maumivu ya ajabu. Akishika kitu hapa akiangalia ni damu, wakati ukimbia hakuihisi. Akiangalia macho kwenye kioo kumedungika dungika, wakati ukimbia hakuhisi ule mwiba. Akiangalia miguu, kikwetu husema ndara ndara, miguu imechefuka chefuka, lakini wallahi machungu na maumivu anayasikia wakati ile accident yenyewe ishatulia. Mumepata hii picture? Sasa ndiyo namna ya uhai. Uhai wa mwanadamu machungu ni mengi sana, lakini hayahisi mwanadamu kwa sababu ameyaweka matarajio 1000. Sasa hahisi matungu yake. Akaendelea kusema wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na matendo. Ale matarajio unayoyataka yahakikishe kwa matendo, kwa mujibu wa aya tuliyosoma katika Suratul Kahf. Hai wa amalun, na hiyo amali unaoifanya ya kuhakikisha matarajio yako, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Muda ukija wafa, ukifa huna cha kutenda. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu. Umeona, ni maneno ya kina kabisa ya huyu mwenye hikma. Wa amalun yunhihi wa amalun yunhihi ajalun, na amali humalizwa na muda. Wa baada dhalika yujza kullun bima amil, na baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa aliyoyatenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, ikiwa ni khairi utalipwa khairi, na ikiwa shari utalipwa shari. Qala al-Qadhi Iyad rahimahullah, ili tufike pale tulipokusudia. Aktharu al-ibarati al-mutaqaddima, ibara nyingi zilizochangulia, isharatun ni ishara, ila thamarati almahabbati duna haqiqatiha, kwenye matunda ya mapenzi bila ya uhakika wake. Wa haqiqatu almahabbati, uhakika wa mapenzi, almailu ila ma yuwafiqu alinsan, ni kupinduka mtu kugeuka kwa kile ambacho anakiafiki mwanadamu. Wa hadhihi almuwafaqa, na kuwafiki huku, imma an takuna lilistildhal, imma Huwafiki kwa wewe kupata ladha, biidrakihi, kwa kuipata ile ladha kwa kule kupenda kwako. Mafhumu na mengineyo. Ndugu katika imani, hebu taka niwape riwaya au namudhaj min hayati salafina saleh, kwa sababu ya muda, ili yale ambayo yana umuhimu zaidi kuliko yale ambayo ni muhimu, ili tupate kuyapata katika kikao chema chetu hiki. Tupige mfano namudhaj min hayati salafina saleh katika mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikia maneno. Rawa ashabu siyar wa rawa al-Baihaqi an Urwa. Sikiza hii riwaya, asema lamma akhraja almushrikuna fi Makka, washirikina walipomtoa mji wa Makka, kumtoa nani? Zaid ibn Dathina, huyu bwana. Washirikina walipomtoa minal harami, kumtoa kwenye haram ya Maka, liyaktuluhu, kwa lengo la kwenda kumuua, bitanimi, sehemu hiyo inaitwa Tan'im. Makufaru Maka walimtoa Zaid ibn Dathina kwenda kumuua sehemu inayoitwa At-Tan'im. Sikiliza hivi visa viwili tu. Sasa alipokuwa amepandishwa kwenye jukwaa ataka kunyongwa, Abu Sufyan ndiye zaim hapo, ni kafiri hapo, ndiye mkubwa, akasonga kumsongea huyu Zaid ibn Dathina, wa huwa yaumaidhin mushrikun. Abu Sufyan wakati huo alikuwa ni mushrik. Akaenda ashaandaa ataka kunyongwa sasa. Faqala li Zaid, Abu Sufyan akamwambia Zaid, anshuduka Allah ya Zaid, kwa maana nakuomba, atuhibbu anna Muhammad alana indana makanaka nadhribu unukahu wa annaka fi ashabika au fi ahlika. Amwambia ya Zaid, nakutaka kwa hili, je wapenda? Tukua hii picha ndugu yangu. Je wapenda Muhammadi sasa aweko kwetu pahala pako hapa pa kunyongwa, nadhribu unukahu, tumkate shingo yake, wa annaka fi ahlika, na wewe tukuruhusu uende kwa jamaa zako, badala ya kukunyonga wewe tunyonge Mtume Muhammad, wewe uende kwa jamaa zako. Sikilizeni jamani. Faqala lahu Zaidun, Zaid akamwambia, uko kwenye jukwaa wataka kunyongwa jamani? Zaidi akamwambia Abu Sufyan, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma uhibbu, sipendi mimi, anna Muhammad alana fi makanihi, kwamba Muhammadi sasa huko pahala alipo, pale alipo, alladhi huwa fihi, alipo Muhammad, tusibuhu shauka tuudhihi, sipendi afikiwe na mwiba tu, kudungwa na mwiba ukamuudhi huko alipo, sitaki adungwe na mwiba. Wa inni jalisun fi ahli, ikiwa mimi nimekaa kwa jamaa zangu sina wasiwasi wowote. Kwa maana hata mumlete hapa mumnyonge muniache mimi, alipo sitaki adungwe na mwiba wa kumuudhi, na mimi niko kwa jamaa zangu. Sikia hiyo statement ya Abi Sufyan alivyoitoa. Abu Sufyan akasikiza, sikiza kisha alisema nini, na ni kafiri. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufyan akasema, ma raaitu ahadan, ma raaitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ma raaitu ahadan minan nas, sijawahi kuona mmoja katika watu, yuhibbu ahadan, ampenda yoyote katika watu, kahubi ashabi Muhammadin, kama jinsi masahaba wa Mtume Muhammad Muhammadan, kahubi ashabi Muhammadin Muhammadan, Kama jinsi masahaba za Mtume Muhammad wanavyompenda Muhammad. Du, yani mtu mwambia tumlete tumuue tukuache, asema hata la kuuliwa mwiba alipo sitaki umdunge. Huu ndio uhakika wa mapenzi. Twende chengine tumalize mambo. Baihaqi amepokea na Ibnu Ishaq, mwanamke mmoja katika kabila la Bani Dinar, kad kutila abuha, babake aliuliwa, wa akhuha, na ndugu yake kauliwa, wa zawjuha, na mume wake. Watu wangapi? Watatu wakauliwa kwenye vita. Shuhadaa yaumi Uhud, wakiwa mashahidi inshallah siku ya vita vya Uhud pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, faqalat lamma ukhbirat bimautihim, akasema huyu mwanamke wakati alipoelezewa kifo chao, kaka yake, baba yake, mumewe, watatu wakafa. Mtihani mkubwa sana. Sasa alipokwenda kuhadithiwa, bas mafuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliuliza swala hili, mafuila Rasulullah, nataka kujua muhimu, mtume amefanywaje? Mtume amefanywaje? Qalu, jamaa wakasema khairan huwa bihamdillah, mtume uko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu, hakufanyika chochote. Kama tuhibina, kama jinsi unavyopenda. Sikiliza, akasema arunihi, hapana, nimewasikia, twende mkanionyeshe, nithibitishe kwamba kwa amekuja salama. Hatta andhura ilaihi, mpaka nikamtazame. Wakamchukua wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raathu, mwanamke huyo alipomuona mtume uko sawa, qalat, sikiza aliposema, kullu musibatin ba'daka jalal, msiba yoyote baada yako ni wepesi mno, maadamu uko salama, sina uzito wa aina yoyote. Na ameuliwa kakake, kauliwa mumewe na kauliwa, subhanallah. Huo ndio uhakika wa mtu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbili, warawa al-Imamu al-Baghawi an Thawbana maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni cha mwisho insha Allah, kisikilize vizuri. Huyu bwana kana shadida alhubbi li rasulillah, alikuwa mpenda mtume sana, alikuwa mpenda mtume sana. Sikiliza maneno. Qalila sabri anhu, alikuwa mchache wa subra. Usipotee mahesabu kusema sema ovyo kumuhusu mtume akiweko huyu bwana. Alikuwa ampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Faatahu dhata yaumin, siku moja akaja kwa mtume. Wakad taghayyara launuhu, na rangi yake imebadilika, yani kama uso umebadilika vile. Taib. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema kumwambia, ma ghayyara launuka, mafhum? Ma ghayyara launuka, kitu gani kilichobadilisha yani rangi yako? Mbona rangi yako imebadilika badilika? Akasema, ya Rasulullah, ma biya maradhun, sina ugonjwa wowote mimi, sina ugonjwa wowote, huku kubadilika, sina ugonjwa wowote, wala waj'un, wala sina maumivu yoyote, ghaira anni, isipokuwa mimi, idha lam araka, iwapo tu sikuoni wewe, basi astauhishu wahshatan, astauhishu wahshatan, husikia kama vile yani mtu vile kuwa una rafiki yake saa zote wako pamoja, kisha akimkosa vile namna anavyohisi, ndio kusudio. Mafhumu? Basi huwa na dhiki sana, dhiki kali sana kutulia kwangu, hata alqaqa, mpaka nikutane na wewe. Ndivyo ukaniona nimebadilika hivyo bado. Thumma dhakartu al-akhira, kisha mimi huikumbuka akhira. Nikiikumbuka akhira huikumbuka kwa hili. Fa akhafu, huwa naogopa huko akhira, alla araka, isije nikaacha kukuona, niwe sitakuona akhira. Kwa nini sikuone akhira?
Liannaka turfa'u ma'a nabiyina, kwa sababu wewe utakuzwa daraja na manabii. Wa ana in dakhaltu aljanna, na mimi nikiingia peponi, fa ana fi manzilatin adna min manzilatika, mimi nitakuwa na daraja ya chini kuliko daraja yako, tutapishana daraja, pia takuwa sikuoni. Subhanallah. Aliposema hivyo Mtume anamsikiliza. Peponi wewe utawekwa kwenye daraja za juu, mimi daraja za chini, pia hatutaonana. Fa anzala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, waman yutii llaha warasula, na yoyote mwenye kumtii Mungu na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watu hao wenye kumtii Mungu na mtume watakuwa ni katika miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha wao, minan nabiyina, kutokamana na manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wassalihina, wa hasuna ulaika rafiqa. Ikateremka aya ya kumliwaza ya kuwa imani yako ya kumwamini Mungu na kumtii mtume mutakutanishwa na mtume peponi. Kwa hivyo hata usifanye joto kabisa. Qala ulamauna, wanavyoni wetu wasema, mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ta'atuhu, na kumtii mtume, wa nusratuhu, na kumnusuru mtume, wa difa'u anhu, na kumtetea mtume, wattiba'u amrihi, na kufuata amri zake, wajtinabu nahihi, na kukomeka na makatazo yake, watamfidhu qawlihi, na kupitisha maneno yake, waliqtidau bihi fi fi'lihi, na kumfuata kwenye matendo yake, wali'tisamu bisunnatihi, na kushikamana na sunna yake, watamassuku biha, na kushikamana kikweli na hiyo sunna. Aslun adhimun, huo ni msingi mkubwa, min usuli dini alhanif, katika misingi ya dini hii. La yastaqimu imanu alabdi illa bitahqiqihi, hailingani haiwi sawa imani ya mtu ila kwa kuhakikisha haya, sidqan, kwa ukweli, wa adlan, na kwa uadilifu, fi hayatihi, katika maisha yake, qaulan, kwa maneno, wa amalan, na kwa vitendo, wa hadiyan, na kwa uongozi. Akhtim muhadharati, na hitimisha muhadhara wangu, biqauli Ibn al-Qayyim rahimahullah, kwa neno la Ibn al-Qayyim, Mungu amrehemu, fi nuniyatihi, katika mashairi yake yale ambayo yanahitimika kwa nuni, musian ahla sunna, akiwahusia watu wa sunna, biluzumi lwahyaini, kujilazimisha na wahyi mbili, wahyi wa Qur'ani na hadithi pia ni wahyi, wathabati alaihima, na kuthubutu kwenye kitabu cha Mungu na sunna ya Mtume, wasad'i bilhaqi, na kupasua haki, kuiweka haki sawasawa. Asemaje? Asema Ibnul Qayyim, kun fi umurika kulliha mutamassikan, kuwa kwenye mambo yako yote ni mwenye kushikamana, bilwahyi, kushikamana na wahi, ufunua kutoka kwa Mwenyezi Mungu, la bizakharifil hadhayani, si kwa maneno tu, si kwa fikra, si maneno ya mambo ya yasokuwa na fikra. Wansur kitab Allahi wa sunan allati, kinusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ambazo jaat anil mab'uthi bilfurqani, zilokuja kutoka kwa mtume aliyetumilizwa, bilfurqani, kwa hiki kitabu ambacho ni cha Furqan, Qur'ani kalquranu alladhi yufarriqu baina alhaqqi walbatil. Wasda bima qala ar-rasul, weka wazi, pasua kwa alilolinena mtume. Wala takhaf, wala usiogope, an qillati al-ansari wal awani, uchache wa watetezi na wasaidizi. Sema sawa. Fallahu nasiru dini, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuinusuru dini yake, wa kitabihi, na kitabu chake. Wallahu kafin abdahu bi amani, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha mja wake kwa amani kabisa. La takhsha min kaidi aladuwi wa makrihim, usiogope vitimbi vya maadui, wa makrihim, na makri zao, kwa maana vitimbi hivyo hivyo. Kwa nini? Faqitaluhum bilkidhbi walbuhtan, vita vyao ni kwa urongo na kwa uzushi, ni vita vya kiurongo na vita vya kiuzushi. Fajunudu atba'i rasuli malaikun, majeshi wa wafuasi wa mtume ni malaika. Wajunuduhum faasakiru shaitani, na majeshi yao ni maaskari wa mashaitani. Faadhahum, Fa idhahum hamalu alayka fala takun, iwapo wao watakushambulia wewe, usiwe wewe kwenye kushambuliwa. Faz'an lihamlatihim, unababaiko kwa mashambulizi yao. Wala bijabani, wala usiwe muoga. Walhaqu mansurun wa mumtahanun fala, haki siku zote ni yenye kunusuriwa na ni yenye kufanyiwa mitihani. Siku zote haki iko kwenye mitihani, na mwenye haki uko kwenye mitihani, na mpenda haki siku zote uko kwenye mitihani. Walhaqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab, usiyo na ajabu. Fahadhihi sunnatu rahmani, hii ndiyo sunna ya Rahmani. Sunna ya Rahmani, mwenye haki atachukiza. Sunna ya Rahmani, mkweli hatapendeza. Sunna ya Rahmani, matatizo mengi kwa mtu kuwa na ukweli. Ni katika sunna ya Rahmani, wewe utachukiwa na watu ikiwa umesimama msimamo wako wa sawa, msimamo wa haki, utapendeza kwa watu ikiwa uko msimamo kinyume na haki. Ndugu zangu katika imani, niruhusuni nisimame hapa inshallah, nikimuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atupe hatima njema inshallah, na atupe taubatan nasuh. Pia nataka kutoa nasaha baada ya kutoa shukurani zangu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha kuwashukuru nyinyi. Alhamdulillah, kama hamukuja kukaa hapa kunisikiliza, pengine hata hamungejua kamwe ninavyozungumza, na kama hamukujitokeza hivi kunisikia, hamungepata uhakika na ninayozungumza. Basi siku zote nakupa wasia, na kila mwenye kunisikia kwa wasia huu kwa imani na upendo, ukisikia jambo lolote la kumhusu yoyote, lifuatilie kwa utaratibu lile jambo lilolisikia ili upate uhakika. Ukichukua uamuzi wa kuambiwa jambo, utakuwa uamuzi usiokuwa na uadilifu. Hili kwa mujibu wa 6 Suratul Hujurat, kwa nidaa ya Mungu kusema ya ayyuhalladhina amanu, intabi, nafunga darsa, enyi mulioamini, injaakum fasiqun binabain, anapoajilia nyinyi mtu fasik na habari yoyote, fatabayanu, fatabayanu, fatahaqqaqu, fataakadu, ihakikisheni, ichunguzeni ili mupate uhakika wa ile habari. Kwa nini? Antusibu qauman bijahalatin, musije mukawatesa watu kwa ujahili. Ukantukulia mwenzako hatua hujapata uhakika wa lile ulilolisikia, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mukawa ni wenye kujuta kwa mnayoyafanya. Wallahi, uamuzi wa haraka wa kusikia mambo, basi talaka zitakuwa nyingi sana. Tutawaacha bibi zetu bila hatia kwa kusikia maneno. Kusikia maneno bila ya uhakikisho, vifo vitakuwa vingi, tutauana. Utamuua mwenzako kwa habari uliopewa bure. Kusikia kabla ya uhakikisho, utanipiga vita, utaata, utakuwa na bughdha na mimi. Hatimaye ukipata uhakika, bibi yangu huyu nimemuua, kumbe hana hatia. Wallahi ndugu zanguni, ni wakati tu, wakati naona umeenda. Lakini hata katika Sahihu Muslim kuna kijibarobaro kimoja kilikuwa na wivu sana, na akaoa, na Mtume alikuwa amjua kwamba kwa huwa na wivu sana. Sasa mara kwa mara huwa akimwomba Mtume ruhusa, ni ruhusu, nitaka kwenda kutazama nyumba. Sasa Mtume ashamuelewa, akamwambia enda. Siku hiyo alipotaka ruhusa akamwambia nenda, nenda na mkuki wako, kwa sababu ilikuwa hakuna amani, ili kukitokea chochote barabarani upate kujitetea. Subhanallah, alipofika kwenye mlango wa nyumba, sikilizeni sana hii habari, akamkuta mke wake uko nje ya nyumba na ana wivu kweli kweli. Akaushika mkuki shekhe, taka kumdunga nani? Ule mwanamke akamwambia la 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 la, ingia ndani kwanza uhakikishe alivyo. Akaingia ndani. Alipoingia kwenye kitanda chake, joka la kihakika, akaanza kupambana na nyoka, kapigana na ule nyoka. Twaambiwa akamdunga mkuki, ukakita ule mkuki kwenye ardhi, nyoka naye akajibu shambulizi, akampiga naye akaanguka hapo hapo.
Jamaa walipokishuhudia hiki kisa, kaambia hebu aitwe Mtume sallallahu alaihi wasallam aje amuinue huyu nani mtu wetu. Mtume alipokuja kushuhudia asema istaghfiru li akhikum, takieni msamaha ndugu yenu. Ina maana amefanyaje? Kisha akasema hatujui katika mashambulizi haya aliyekufa mbele ni nani. Hapo sipo ninapotaka, ninapotaka ni hapa ambapo tuna mchezo kweli kweli. Ndugu yangu katika imani, pale alipoinua mkuki, kama hakutaka kujua, akamdunga ule mrembo akaanguka. Kisha akaingia ndani akaliona joka kwenye kitanda cha bibi harusi. Angepiga konde la kifua, maskini mke wangu, lililomtoa nje alikokimbia huyu nyoka, nimemuua bure. Ni majuto si majuto? Angalia neno la Mungu halianguki. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kuwa mtaratibu na umakinifu upewapo habari ya jambo. Hivi nina hakika wengi wamepewa habari sana kuambiwa kwamba Sheikh Bahero huko Mwanza, musende kumsikiliza yule ni hivi, musikilize. Ninao taarifa kamili, lakini sina wakati wa kujibizana na mtu. Mimi wakati wangu ni kuresearch, kuwapa waumini faida, nipate thawabu kwa Mungu, nihatimike maisha yangu kwa hatima ya kumfanyia Mungu kazi. Sina time, umesema umetoa klipu, nitoe klipu. Haya nimeyasema tu kwa tambii ya kuwa kama kuna mumesikia, musije mumekuja mumenisikia ametukanwa mtu, nimenena maneno ya shetani, nimenena maneno ya iblisi, basi hii ndio tabu. Lakini nimewapa mwangaza ya kwamba mkisikia habari kwa yoyote akisema lolote kuhusu yoyote, kuwa makini nyinyi wenyewe, hata sisi wawega nyinyi, bwana, kuwa makini we, kuwa makini ili upate uhakika wa ule uloambiwa, uliotahadharishwa nayo. Haya ni maafa tunayo, hii ni mitihani tunayo, lakini wewe simama msimamo wa usawa. Upi? Enyi mulioamini, awajiliapo mtu fasik na habari yoyote ichunguzeni, musije mukawachesa watu kwa ujinga, mara mukaja mukajuta. Mumenielewa hapo? Nilitaka kuihusisha hii mada niihusishe kisawasawa na kielimu na kidalili, lakini kasema wacha, mwanadamu ni mwanadamu, naweza nikaisuka hiyo mada nikashindwa kujidhabiti, badala ya kuchengeza nikafanyeje? Na tumepambana vizuri, furaha, Mungu atupe furaha fi dunia wal akhirah. Lakini akipenda Mwenyezi Mungu, iko safari, bora uhai tu, nitarudi tena akipenda Mwenyezi Mungu, nitarudi tena akipenda Mwenyezi Mungu, na tutashirikiana na lile ambalo ni sawa ni tutalisema. Naelewa ya kwamba wewe ni mwanadamu, mwanadamu mwanadamu, ukamilifu wa uhakika ni wa Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye mkamilifu. Mimi na wewe tuna mapungufu chungu mzima. Ni kutanabahishana kwa wewe kuwa kioo changu na mimi kuwa kioo chako. Ukiliona baya kwangu mimi sikuliona, ni mwanadamu, wewe nionyeshe nilione niliache. Na naweza kuliona baya kwako hukuliona, nikuonyeshe ulione. Sote tuwe tumeona mabaya yetu, na hakuna kibali wala kitambulisho wala tazkia yoyote ilotoka mbinguni kwa watu fulani wakaosema sisi tuko twahara, kina fulani ndio wenye makosa. Na yoyote anayesema kwamba msinsikilize yule, aonyeshe kibali cha kuwa mimi nastahiki kusikilizwa na wote na niko right for all. Mumenielewa? Mungu awajaze khairi. Mungu atuelimishe yenye manufaa, atunufaishe kwa anaotuelimisha, atuzidishie elimu inshallah, aturuzuku riziki za halali nzuri, kisha atujalie katika wenye kushukuru, atufishe kwa Uislamu tukiwa tumesimama, atufishe kwenye Uislamu tukiwa tumekaa, atufishe kwenye Uislamu tukiwa tumelala. Asimtie furaha adui wetu wa Uislamu, asitukurubishie sisi shetani kututoa katika dira. Muepushe iblisi wakati wa sakaratul maut, asitutoe kwenye dira kwenye kipindi muhimu cha mwisho tukaondoka bila kalimatu shahada. Mungu tujalie ni katika miongoni wa watu wenye dhana mzuri kwa Mungu wetu na dhana nzuri kwa waja wa Mungu.
Tupeane udhuru, tupeane misamaha, tumpe mtu udhuru ya kuwa hangefanya hivyo isipokuwa amepitwa na ubinadamu. Huu ndio Uislamu, hii ndiyo dini, huu ndio mwendo wa kufuata wema wetu waliochangulia. Mwenyezi Mungu awape kila la khairi inshallah. Shukran jazila wa barakallahu fikum.